Sasa imagine wewe ni kijana mtakatifu, ni kijana mpole, mwenye heshima na adabu, lakini unataka kufa tena kwa kosa la kusingiziwa, alafu tena kifo ambacho yani ni kifo kibaya sana, yani kifo kibaya cha ajabu ajabu tu, yani haukutegemea kama unataka kufa tena au ungekufa kifo kama hicho. Sasa unaweza ukajiuliza ni kwa nini nasema hivi. Tuachane nayo. Kuna huyu jamaa alikuwa anaitwa Vitalis, ni mshikaji fulani hivi, anajipenda, mstaarabu, mcha Mungu, amekuwa katika wazazi ambao wanafundisha maadili ya dini, kuwaheshimu watu, kufanya kila kitu. Huyu jamaa ukiishi naye unaweza kusema atakuja kufika peponi. Sasa huyu jamaa ameweza chuo mwaka 2022. Amekaa miaka miwili nyumbani, akapata kazi ya ualimu, ualimu tu wa shule ya msingi kawaida hivi. Akaajiriwa sehemu moja Kahama huko kwa Wasukuma. Sasa akaenda, siku ilikuwa siku ya Ijumaa. Yeye akaenda Ijumaa ambapo Jumatatu inatakiwa awasili kazini. Sasa akaenda Ijumaa ili mradi afike atafute chumba, apange, aanze kupiga piga na misele, aijue mitaa. Ameenda Ijumaa akafika Kahama pale, akakutana na mwenyeji wake akampokea, akaenda kutafuta chumba, akapata nyumba nzuri sana. Ghorofa moja vizuri sana pale Kahama. Akafika pale akapanga ile nyumba, akaweka vitu pale, akanunua vitu hiyo siku ya Ijumaa. Akamaliza, kwa sababu jamaa kwao ni Mwanza, kwa hiyo Kahama tu Mwanza sio mbali sana. Kwa alifika Ijumaa hiyo hiyo mida ya mchana, akakutana na mwenyeji wake, mwenyeji wake akampeleka kwenda kununua vitu, akampeleka kwenye nyumba, then akanunua baadhi ya vitu, godoro, kitanda, vitu muhimu muhimu, akaweka ndani. Sasa akawa amerelax sasa hiyo siku ya Ijumaa, siku ikaisha, Jumamosi akawa amerelax, ametulia, anapiga piga misele nini, anarudi nyumbani anakaa. Sasa siku ya Jumapili ambayo ndo kesho yake Jumatatu inatakiwa aende shuleni kwenye kituo chake cha kazi alipopangiwa. Siku ya Jumapili asubuhi ikaanza vizuri kabisa. Asubuhi amekaa nyumbani, akatoka mchana kwenda kutembea tembea nini, akanunua vitu vya kupika akarudi. Sasa wakati amerudi akawa amekaa usiku mida kama ya saa 2 anaongea na ndugu zake, wanampa hongera kwa kupata kazi na nini. Aliongea sana na simu kiasi kwamba mpaka anakuja kushtuka kwamba kumbe sijala, nitakiwa nile na muda umeenda. Ni alichelewa kuongea na simu, aliongea na simu kupita kiasi kiasi kwamba ni akachelewa na muda wa kula na alikuwa anahisi njaa sana. Sasa akaona akianza kupika atachelewa, ikabidi atoke aende center. Center akawa anaijua at least kwa sababu toka Ijumaa, Jumamosi alikuwa anatembea, anakagua kagua mazingira na nini, kwa hiyo ikabidi atoke mida ya saa 5 usiku kwenda kutafuta at least chochote kitu ale, kwa sababu aliona uvivu kupika. Sasa ukumbuke mji haujui vizuri, akatoka. Sasa wakati ametoka nje ya nyumba yao ile gorofa, ni nyumba fulani hivi ya kishua, kwa sababu jamaa pia alikuwa anajipenda kwa kutaka kuwa kinyonge hata kama ndo anaanza kazi. Wakati anatoka kuna kanjia kamoja ka uchochoro, kuna mshikaji akawa anamuita. Huyo jamaa alikuwa anamuita kwa upole sana. Eh bwana, kaka mkubwa, kiongozi, samahani nakuomba, mimi nina shida hapa kidogo, naomba unisaidie. Vitalis ikabidi akatize kwenda kumshikiza yule mshikaji. Akakatiza kwenye kile kikona kwa chini hivi, kuna kagiza huko kwenye hiyo kona. Yule jamaa shida yake ilikuwa ni kwamba amesafiri, ametoka vijijini huko, amekuja Kahama kwa sababu kuna mshikaji akawa anawasiliana naye, amemtafutia kazi Kahama, kwa hiyo aje kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Sasa wakati amefika, maelezo yake sasa huyo jamaa ni kwamba amewasiliana na huyo jamaa akamwelekeza mpaka hapo alipo, lakini simu yake imemzimia chaji. Kwa hiyo msaada wake mkuu alikuwa anazima simu ampigie mwenyeji wake. Sasa Vitalis hakuwa mjinga kiasi hicho, lakini pia kama nilivyokuambia ni mshikaji fulani ambaye ni mwema sana. Amekuwa katika mazingira ya kulelewa, amelelewa mazingira mazuri sana, yani ni mtu mwema. Hakuwa mjinga kiasi hicho hata kama ni mwema, hakutaka kumpa ile simu, lakini akaamua amwambie ataje namba, then ataweka loudspeaker, ataongea naye bila kumkabidhi simu mkononi. Jamaa akasema basi poa, hamna shida. Akaanza kutaja 07. Sasa wakati anataja 07 na kuendelea, kabla hajamaliza kuzimaliza zile namba, Kuna pikipiki mbili zilikuwa zinakuja zinakatiza kwenye kale kanjia usawa ule. Yaani ukiacha barabara kuu, ka barabara kakuu ka mtaani, kuna kale ka barabara ka kuingia hivi ka uchochoro. Sasa wao kina Vitalis na huyo jamaa walikuwa wamesimama kwenye kale ka uchochoro, na kwenye huo uchochoro kuna pikipiki zilikuwa zinatokea barabara kuu zinakatiza kwenye huo uchochoro. Sasa wakati pikipiki zinakatiza, yule jamaa akawa kama anahofia mwanga, kwa akabidi amwambie Vitalis, samahani, tusogee kwa chini kidogo, tuzipishe hizi pikipiki zipite. Wakawa wanasogea kwa chini. Sasa yule jamaa akawa kama vile anaziandafia sana pikipiki, yani anazikimbia. Hey, sasa inakuwaje kwaje anazikimbia pikipiki na ni mgeni? Na ilibidi tu wasimame kwa pembeni pikipiki zipite waendelee na mambo yao, lakini jamaa akawa na Vitalis, samahani, tusogee, tusogee, Vitalis, samahani, tusogee tuzipite, mimi naogopa sana mwanga wa pikipiki, tusogee, tusogee huku chini. Sasa pikipiki zinavyozidi kuja, mshikaji ndivyo anavyozidi kusogea huko chini. Vitalis na yeye akawa anamfuata, anaona tu kawaida anazipisha pikipiki. Sasa ghafla yule jamaa akakatiza kwenye kakona kaingine, kwenye kale kale kanjia ka uchochoro. Akakatiza afu akapotea. Sasa Vitalis akawa haelewi, huyu jamaa yuko wapi tena? Angalia kule mbele hamuoni. Nyuma pikipiki zinakuja huku, kuna mwanga unamulika Vitalis, unamulika na kule mbele. Sasa akawa haonekani yule jamaa, ghafla amekatiza kwa mbele tena kuna kikona kule. Vitalis akapotezea, akawa anarudi sasa juu sasa kwenye kinjia kikuu aendelee na safari zake kwenda center. Sasa akiwa anarudi zile pikipiki zikampita, afu tena zikafika kule mbele zikakatiza kona zikamrudia, afu zikamzunguka pikipiki mbili, ambapo hizo pikipiki zilikuwa zimempakiza mshikaji, moja kati ya pikipiki imempakiza jamaa mmoja, kwa ujumla wako washikaji watatu, mabodaboda wawili na mshikaji mmoja. Sasa wakamzunguka, wakashuka kwenye pikipiki. Wewe jamaa, msimama hapo. Vitalis akasimama vizuri tu. Vipi wewe ni kibaka nini? Na wewe mwenzako mbona ametuona hapo akakimbia? Vitalis akiwa anataka kujibu alipigwa mtama. Ngenge. Alijikuta yuko chini bab. I see. Sasa Vitalis akawa haelewi ajibu nini kwa sababu ameshapagawishwa na mtama. Yaani ana wengi. Jamani, mi nilikuwa unamsaidia mtu gani usiku huu wote kwenye huu uchochoro? Nyinyi ndio vibaka mnawasumbua sana wamama wa huu mtaa, wanalalamika wanaibiwa simu. Mwenzako yuko wapi na kwa nini amekimbia? Vitalis haelewi. Jamani, mimi nilikuwa tunamsaidia yule mtu akavutwa. Bwana, huyu dogo anatuonaje? Unamsaidia mtu gani? Hem kawaite washikaji. Bodaboda mmoja akaagizwa aende, ilisikika tu neno kwamba kawaite washikaji. Kama dakika mbili, wakaja washikaji wawili, mmoja kashika nondo, mwingine panga. Sasa Vitalis akiwa haelewi afanye nini, tumbo la kuharisha likaanza sasa kumshika, likawa tu linaunguruma. Akasema sasa mbona kama kifo changu ndo hichi hapa sasa. Yule mshikaji mwenye nondo alikuwa ni muuni. Yaani ukimwona hivyo unasema huyu jamaa huyu hana cha kupoteza. Akawa anataka ampige Vitalis na nondo, yani kwamba alimvuta hivi. Wao ndio wezi. Kwanza yani mbona kapendeza hivi? Itakuwa sasa ingekuwa kaishaloa damu. Wewe inatakiwa aloe damu. Bwana vipi mbona mnamwacha mnamwangalia? Hebu elezea. Inakuwaje kwaje huko hapa? Tunakupa chance ya dakika 2 tu umeshamaliza kuelezea. Vitalis akaanza, jamani mimi nilikuwa na, akapigwa banzi. Bado tu unaongea uongo, unamsaidia mtu gani? Alipigwa banzi moja la kichwa. Vitalis akaona sasa hawa washikaji wako sahihi. Wako serious sana na kazi, wataniua hawa. Kwanza hawanijui, hawana cha kupoteza, wataniua. Sasa Vitalis ikabidi atafute tu uongo ambao kidogo utatilia manani, kwa sababu swala la kumsaidia mtu limeonekana kwamba ni uongo. Unamsaidiaje mtu usiku kama ule na kwenye uchochoro ule ule? Unamsaidiaje mgeni eti mgeni amekuja kwenye ule uchochoro? Ni kwamba ni kweli inaonekana ni uongo, lakini ndio ulikuwa ukweli. Kwa hiyo Vitalis ikabidi atafute uongo mwingine wa pale pale wa chapo, ikabidi aongee. Kiukweli mimi ni mwanaume jamani, nilikuwa nafuatilia demu hapa.
Sasa akawa amenisubirisha kwenye huu uchochoro, nilikuwa niwasiliana naye. Sasa kumbe huo uongo hakujua kama ni uongo wa kujifunga, alikuwa anajifunga. Sasa wale washikaji wakasema, hapo kidogo tunakuelewa. Hebu mpigie sasa wewe mwanamke, akihakikisha tu kama ni wewe alikuwa anakusubiria wewe, tunaelewa, sio wenyewe ni wanaume, tutakuacha. Sisi tunadili na wezi wa huu mtaa. Wewe kama ni mtu mwema hatuna shida na wewe. Tunataka tuhakikishe tu kama maelezo yako yaeleweki tunakuua hapa. Tena tunahakikisha tunakuua, tunasambaza na majivu, yani tunakugonga na tunakuchoma moto, afu majivu yako tunayasambaratisha. Yani kifo chako kinakuwa hakieleweki. Haya, mpigie huyo mwanamke. Vitalis akasachi, ampigie nani? Na ametoka kuongea na ndugu zake. Na hata akimpigia mwanamke, huyo mwanamke ataelewa haraka haraka kiasi hicho? Hata ungekuwa ndo mwanamke, unapigiwa simu unaambiwa, unaanza kuzugishwa. Bwana, nimefika hapa lakini sikuoni. Unaweza kuhisi masiara kwamba umefika wapi? Tuliongea nini? Vitalis, sasa umeajiriwa huko Kahama. Mimi mpenzi wako niko Mwanza. Kwa hiyo kesha kuchomesha tayari hapo. Kwa hiyo Vitalis ilichofanya akasema, jamani, naombeni kabla hamjaniua, naombeni nisali kwanza ili mniue nikiwa nimejikabidhisha mikononi mwa Mungu. Usali vipi? Si umesema ulikuwa unakutana na mwanamke wewe hapa? Unataka kusali vipi? Hebu mpigie huyo mwanamke. Wakampokonya ile simu. Sasa wale washikaji ni watu wema tu ambao wanadili na waizi wa pale mtaani. Hawakuwa hawana lengo baya la kusema kwamba labda wamuibie, amna. Lengo lao kama ni mwizi wanakuponda vizuri tu. Ila kama mtu mwema wanakuacha vizuri tu. Sasa Vitalis alivyoongea akasema, jamani, mimi sikutani na mwanamke wala nini. Naombeni tu nisali. Maana ninachotaka niongee ni ukweli, ila mnasema kwamba ni uongo. Nisali, mniue nikiwa nimesali vizuri. Mimi ni mwema jamani, niongee. Vitalis hapo machozi yanabubujika. Niongelee nini jamani ili mniamini? Au niongelee makalio? Mshikaji akamwambia, unakaa wapi? Mimi nakaa jamani kwenye hilo hapo gorofa hilo ndo naishi hapo. Gorofa lipi? Akasonta lile pale. Wala washikaji kidogo akaonekana wamepunguza kasi kidogo ya kumuhoji baada ya kugundua kwamba anaishi kwenye hilo pale gorofa. Sasa hebu tuoneshe funguo ya chumba chako. Akatoa funguo, akachukua bodaboda mmoja. Kaangalia, bwana, hii funguo yenyewe hii, anakaa kwenye gorofa. Sasa sisi ni mabodaboda wazoefu sana wa huu mtaa, na kwenye hilo gorofa maabiria wapo kwenye hilo gorofa, sisi ndio waga tunawabeba. Hamna mpangaji wapo, hatujui wewe umehamia lini. Jamani, hata siku tatu hazijaisha, nimehamia Ijumaa na leo ni Jumapili, hata siku tatu na nimeajiriwa, mimi ni mwalimu jamani. Hamuoni hata nilivyovaa, kavaa vizuri kabisa smart kama nilivyokuambia ni mtu wa Mungu. Kwa hata mavazi yake haiwezi yakawa mavazi ya kiuni. Kidogo akaanza kumuelewa elewa baada ya kuhakikisha kwamba ile funguo ni kweli ya kwenye hiyo nyumba. Baba mwenye nyumba anaitwa nani? Jina maarufu niliambiwa nikitaka kuulizia anaitwa Mzee Godi. Ni kweli bana, ni Mzee Godi. Wakashusha mapanga chini pamoja na nondo, wakawa wanamhoji utaratibu. Haya, simulia sasa ili kwaje kwaje mpaka ukawa na yule jamaa leo kukimbia. Stori yangu ile ya kwanza niliyosimulia ni ukweli. Yule jamaa nilikuwa napita mimi naenda kutafuta chakula, akaniita, akasema kwamba ni mgeni na anaomba msaada, mwenyeji wake hapatikani, ni kwamba simu yake imezima, kwa anaomba ampigie kwenye simu yangu. Wale washikaji walishangaa sana, wakacheka sana. Sasa walicheka nini? Ni kwamba inawezekana kwamba wao licha ya kwamba wameshampiga mtama na mabanzi, ulikuwa ni msaada wao kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu yule jamaa wa kwanza ndo mwizi na ameshawaliza watu kibao pale, wakiwemo wamama wanalalamika sana wanalizwa mtaa ule. Hivyo hivyo kwamba mimi jamani, mimi ni mgeni, naomba unisaidie simu yako nimpigie. Anachukua simu anakimbia, aidha anachomoa kisu, anakutishia kukuua, unamwachia simu, ndio unakuwa umeibiwa hivyo. Kwa hiyo Vitalis, wale washikaji wakawa ni msaada wao, lakini pia angejiumauma kidogo alikuwa anapigwa nondo na anakufa pale pale bila kuwa yeye sio mwenye makosa na sio mhusika. Kwa hiyo ni kwamba yule jamaa wa kwanza ndo anayetafutwa siku zote pale mtaani. Kwa hiyo Vitalis alikuwa anakufa kwa kosa la mtu ambaye anatafutwa miaka mingi sana.
Sasa hii ni true story, na kama kuna uongo basi ni kidogo sana, ila asilimia kubwa ni ukweli mtupu. Yaani kama kuna vitu nimejazia jazia ni ili uelewe tu, kwa sababu watu wengi humu YouTube mnakuwa mnachelewa kuelewa, yani mnatumia muda mrefu sana kuelewa, yani mpaka mtu atumie uongo kidogo ndio mnamuelewa. Sasa usiache kusubscribe kwa story kama hizi, na zingine nimezipost hapo chini, unaweza kwenda kuzifuatilia, lakini pia zipo story nyingi sana za true story, kwa sababu pia kuna watu wangu wanani DM, wananipa story zao za story za maisha tofauti tofauti na za kusisimua sana. Cha kufanya subscribe ili tuwe wengi sana, ili nikiwa na posti kazi niwe napata motisha kwamba napata viewers wengi, nitafute story nyingine nzuri ya kusisimua na ya kufundisha. Hii ni DMD Vision, usiache kusubscribe na kulike. Asante.